Karibu tena tuzungumze michezo. Ni kuelekea mchezo wa dabi nambari 184 ambao ulitakiwa kupigwa tarehe 8 na uliahirishwa na hivyo ulipangiwa tarehe 15 Juni. Tunakwenda kusubiri siku ya tarehe 15 Jumapili hapo nini kinakwenda kujiri katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo Simba anakaribishwa na Young Africans ambao wenyeji wa mchezo huo wamekuwa na sintofahamu na kusema kwamba hawachezi, msimamo wao ni ule ule. Hivyo tunasubiri kanuni na sheria ziende kuzungumza siku hiyo. Niko sambamba na ENOCK BWIGANE almaarufu kama Kamalada. Niko sahihi?
Ndio hivyo.
Sio nimechapia. Tuzungumze hapa kuelekea mchezo huo, tathmini yake pengine anatazamia nini, lakini pia hata haya masakata ambayo yanakuwa yanaendelea huku na huku, mara yanaibuka haya ambayo tunapaswa tusijue, lakini tumefahamu mpaka sasa. Bwana kwema,
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kwema.
mambo yanakwenda.
Mambo yanaenda bien. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunasubiri kwa mujibu wa wenye mamlaka ya soka dabi ya Kariakoo kwa mujibu wa ratiba yenye mamlaka ya kandanda ambayo ni bodi ya ligi ni tarehe 15 saa 11 jioni kwa Mkapa. Lakini kwa mujibu wa wenyeji wa mchezo huo Yanga, mechi hakuna. Kwa mujibu wa wageni ambao hawana la kuongea kwa sababu wamekaribishwa, lakini cha ajabu wanasema wao wageni Simba mechi ipo. Sasa tuko njia panda, tunasubiri tu muda ndio utasema.
Na kwa nini umesema kwa mujibu ya mamlaka?
Kwa mujibu wa mamlaka, kwa sababu mamlaka ndio ina dhamana ya kupanga ratiba na venue ama eneo la mchezo husika. Ni kama mnaandaa harusi, kunakuwa na kamati inayofanya ile harusi. Kamati inatuambia ukumbi utakuwa Kinondoni A saa 12 kamili ufike, dress code casual smart. Tunapaswa kuisikiliza kamati imetuambia nini. Lakini kuna wenyeji wa tukio letu ambao huenda kwa wakati wakawa ni maharusi. Kamati inaweza kufanya kazi yake, maharusi hawapo. Lakini kuna wageni. Sasa hapo ndo kuna mimi na wewe tulioalikwa, wageni waalikwa. Sasa katika mazingira kama haya, kamati imetuambia shughuli itakuwa tarehe 15, ukumbi unaitwa Benjamin Mkapa saa 11 kamili jioni, na hakuna mabadiliko. Wenyeji wetu wenye shughuli yenyewe Young Africans wametuambia shughuli hakuna, hata kama kamati imesema shughuli ipo, shughuli hakuna. Sisi hatutakuwepo kwenye hiyo shughuli. Wageni, waheshimiwa wageni waalikwa ambao Simba wamesema shughuli ipo kama kawaida, msiwe na wasiwasi. Unanielewa sasa?
Nakuelewa vizuri.
Ndio hivyo.
Bwana mtazamaji wetu, kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba wanasubiri tarehe 15, basi na Enoki anasubiri tarehe 15. Hili sekeseke ambalo limekuwa likiendelea, mvutano kati ya tukianzia Young Africans na bodi ya ligi, tuachane kwanza na ile ambayo limejitokeza, limeibuka juzi, pengine taswira gani katika mpira wetu wa Tanzania?
Hapa naona kuna maeneo mawili, maana bahati nzuri kwa upepo uliopo sasa hivi, timu mgeni katika mchezo huo ambaye ni mwalikwa, amealikwa Sanju mgeni, Simba Sports Club. Simba yeye yuko nyuma. Maana Simba ni kama vile mtu ambaye anachukua kete ya moto anaichezesha pap, afu anarudi nyuma anaacha balaa na unguruma huko, amekaa pembeni anaangalia tu kwa mbali. Kwa hivyo hali iliyopo ni kati ya wenye mamlaka ya soka ambao ni bodi ya ligi. Bodi ya ligi ndio hao sasa wako chini ya TFF na Young Africans ambao ni wenyeji wa mchezo huo. Kwa kweli hakuna afya hata kidogo. Mimi ukiniambia uniulize mtazamo wangu, nitakwambia tu kwa namna, maana kelele siku nyingi, huyu anaongea, huyu anaongea, huyu anaongea. Tuweke kushoto Simba ambao la kwao liliisha tu baada tu ya bodi kusema mechi imeahirishwa. Shughuli ya Simba iliishia pale. Kwa hiyo pale hapa Simba hawapo. Anabaki Young Africans pamoja na bodi ya ligi. Kwa kuanzia hapo, kwa mtazamo wangu mimi, Young Africans ambao ni wenyeji wa mchezo huo, kwa hoja zao wanazotoa wana hoja, maana hakuna mtu ambaye hana hoja. Na alisema Rais mstaafu Jakaya Kikwete kwamba hoja haipigwi rungu, hoja inajibiwa kwa hoja. Kwa hiyo Yanga wana hoja kwa madai yao wanayolalamika na kwamba kwa nini hataki kucheza mechi. Wenye mamlaka ya soka pia wana hoja ya msingi kwa nini mchezo uchezwe. Kwa nini wenye mamlaka wana hoja ya msingi? Wao ndio wana dhamana, wao ndio custodian waliopewa dhamana ya kusimamia mpira wa miguu kwa mujibu wa mamlaka yao waliopewa kwa mujibu wa kanuni. Maana pamoja na yote tutaongea, lakini kanuni zinazungumza wazi kwamba mwenye mamlaka ya mwisho na maamuzi ya mchezo ni bodi ya ligi. Bodi ishasema mechi ya tarehe 8 haijachezwa, imeahirishwa, mechi tarehe 15. Kwa hivyo kwa mujibu wa taratibu na kanuni mechi itakuwepo. Young Africans nao pia wana hoja zao kwamba kama haikuchezwa kwa nini hiki kiwe hivi kiwe hivi kiwe hivi. Mimi mtazamo wangu kama mdau wa michezo, nadhani Yanga sasa ili kuonyesha kwamba wanajua kusimamia wanachokisimamia, wasimame hapo hapo wanapoamini hapo hapo.
Wamesema mechi hakuna, hawatocheza. Sisi tunasubiri tarehe hiyo tarehe 15 tutakuja uwanjani, kama mamlaka itatuambia vingine, hamna shida. Wasimame kwa wanapopaamini, kwa sababu wana sababu zao za kuamini pale. Historia itakuja kutuambia hichi ambacho kimefanyika safari hii.
Okay.
Na uhakika kila maamuzi yatakayofika tarehe 15, kama ni maamuzi ya kuipa Simba alama 3 za mezani, kama ni uamuzi wa kuinyang'anya Yanga alama 15 kama wanasema ipo, sijasoma kanuni kwa kina, kama ni mchezo kutokuwepo itakavyokuwa, lakini kitakachofanyika safari hii kitatusaidia kwenye kuunyosha na kuushape zaidi, maana mpira wetu umenyoka, ila kuunyosha zaidi mpira wetu wa Tanzania. Yaani bado tuna safari ndefu ya kukomaza na kukuza mpira wetu. Kwa hivyo hii itakuwa ni record inaandika kwamba mwaka fulani, msimu huu 2024 2025 ilikuwa hivi, ikatokea hivi, yakaamuliwa hivi, faida zake zilikuwa hizi, na matunda tunaona leo ni haya hapa. Huo ndio mtazamo wangu.
Endapo Young Africans sasa kwa msimamo ambao wako nao wakapeleka timu tarehe 15, kuna namna ambavyo watakuwa wamewadisappoint mashabiki, lakini pia kuna imani ambayo itakuwa imepungua ndani ya Young Africans,
Kama umewasikia Yanga walivyosema, kwanza wamesema hawatocheza iwapo watacheza, iwapo madai yao yatafikiwa ama
lakini si kwa tarehe 15.
sio kwa tarehe 15. Sasa unaposimama na kile unachokiamini, kwa mtazamo wangu mimi, simama na amini unachokiamini, yaani usiame nje ya imani yako.
Okay.
Unajua sisi wanadamu wote ni waja wake Mwenyezi Mungu, lakini tumegawanyika. Kuna wanadamu ambao ni wana wa Adamu wanaomwamini Mwenyezi Mungu, huyo ya Subhanahu wa Ta'ala ambaye tunamwamini na sie pia. Wapo wana wa Adamu ambao hawaamini kwa Mwenyezi Mungu, nao pia ni wana wa Adamu. Sasa imani yako ndio inakusimamia. Ukisimamia unachokiamini, ina maana wewe unatambua nini thamani na wajibu wako. Yanga wanaamini kwamba hawapasi kucheza kwa sababu kuna jambo halijakamilika. Ndio maana nikasema Yanga wasimamie kwa wanachokiamini, wasimamie hapo hapo.
Wanachokiamini,
Unaona? Kwa mfano unaweza kuuliza Simba waliongea wazi kwamba hawatocheza kwa sababu ya 1 2 3, hiyo tarehe 7 usiku. Ukiacha maneno ya mjumbe wa bodi aliyeandika kwenye mtandao kwamba hawatocheza mpaka waliofanya hivi waende wawe inavyozungumza mengi, lakini tujue katika maandishi yenyewe kwamba hadi haya yafanyiwe. Mwenye mamlaka amesema mechi itakuwepo. Simba hajasema kwamba tena mpaka mbona mjafanyia kazi hatucheze, wamesema tutakuja.
lakini wameendelea tu kukazia kwenye barua yao.
Tutakuja. Yanga wamesema mpaka yale tunataka sisi yafanye na mengineo, atoke huyu atoke huyu atoke huyu na tarehe pango nyingine. Sasa mamlaka isimamie pale pale kwamba tarehe 15 mechi ipo. Yanga nao wasimame wanachokiamini kwamba hapana, sisi hatuchezi, ili maamuzi yafanyike. Maamuzi yatakayofanyika ndio yatakayosaidia kuutengeneza mpira wetu. Narejea tena unielewe Cosmo. Mpira wetu utengenezwa kwa matukio kama haya. Simba na Yanga sio mara ya kwanza kunyang'anywa alama pointi 3. Simba washanyang'anywa dhidi ya Kagera Sugar, washanyang'anywa huko nyuma dhidi ya Coastal Union. Yanga washanyang'anywa, waligoma kucheza mechi ya Simba, sio walifungiwa na CECAFA, washanyang'anywa. Ni mambo ya kawaida katika football, yanatokeaga. Lakini yanapotokea mambo lazima kuwe na historia nyuma ili tuweze kufanya maamuzi yanayokuja mbele. Hapa kuna funzo kubwa mno tutalipata. Ndio maana wengi tunasubiri tarehe 15. Lakini Yanga natamani wasimamie wanachokiamini, kwa sababu wa upande fulani wana sababu zao za msingi kuwasikiliza. Mamlaka pia ina hoja zao za kimsingi kama mamlaka, kwa nini mechi ichezwe. Simba hapa tuwaondoe. Au Simba wapo tu, yani wao wapo tu. Yani wao ngoma iwepo isiwepo, wamealikwa tu, watakuja. Kama hakuna wataondoka, iwapo watacheza, maamuzi yatafanyika tarehe 15, full stop. Lakini mpira wetu na kufuata, kujifunza kufuata kanuni 15 itakuwa ni sehemu moja nzuri ya kuweka msingi wa kuheshimu kanuni. Kanuni zipo, zinaheshimika, lakini kwa muda mrefu mpira wetu umekuwa ukitawaliwa na kanuni jumlisha busara. Yaani tunaishi kwa kanuni na busara. Sasa kanuni na busara hazitufikishi kwenye nchi ya ahadi. Ifike hatua tuamini kwenye kanuni. Kanuni inasemaje? Kanuni haina mkubwa, haina mdogo. Awe mdogo kanuni inasemaje? Awe mkubwa kanuni inasemaje? Sio akiwa mkubwa kanuni na busara inasemaje, akiwa mdogo kanuni inasemaje? Hapo hatuwezi kufika.
Pengine upande sasa wa wao Young Africans ambao wamesimamia ambao wanaamini kwamba wako sahihi, na umesema kwamba inawezekana wako sahihi, lakini pia bodi ya ligi nao wanaamini kupitia sheria zao, lakini kumekuwa sasa kuna kama mashindano yamekuwa yakionekana. Young Africans ni kama anaonyesha anataka kushindana na bodi ya ligi.
Mvutano.
Tumeshuhudia, nilikuwepo pia pale bodi ya ligi pale Karume, makao makuu, Mara tu baada ya kumaliza kile kikao, bodi ya ligi kupitia Kasongo alizungumza pale, mtendaji, yes, alizungumza. Mara baada ya kuzungumza tu, Young Africans walivyosikia lile wakatangaza press muda huo huo, ni kama ikaonyesha wanamjibu kupitia msemaji wao Ali Kamwe.
Kama mkutano.
Yes.
Ni kweli kama unavyoongea, ni kama ni majibizano, kama mvutano, na hali imehama tena imekuja kwenye baba wa soka ambaye ni TFF. Majibizano siku zote hayanaga afya. Unajua
Pengine hapo nimewaza labda au kuna kitu nyuma yake kati ya baina ya bodi ya ligi na Young Africans.
mimi kwanza sijashangazwa na kauli ambayo nadhani ile kauli ni ya bodi, ni ya TFF. Maana hapo kuna kauli za TFF na za bodi.
Alianza kuzungumza Kasongo yes.
Hoja ya bodi ilikuwa ni wazi kwamba mapendekezo na matakwa, maana yalikuwa ni matakwa yale.
Ndio.
Matakwa ya Yanga wameyapokea, lakini utekelezaji wake kwa upande mwingine yako nje ya mamlaka yao. Inabidi afike kwenye mamlaka husika. Pale kuna mambo mengi ambayo ili atekelezwe kama wanavyotaka Yanga, ni lazima kamati tendaji ya TFF ikutane. Kwa mujibu wa katiba, kamati ya TFF tendaji inakutana mara ambazo hazizidi 6 kwa mwaka. Maana wajumbe wako sehemu mbalimbali za nchi nzima. Kamati kukutana pia kuna gharama. Kuna gharama za malazi, posho, hoteli, usafiri, mambo mengi yanakuja hapo katikati ya chakula. Kwa hivyo wanakutana kikatiba mara 6 kwa mwaka. Na nadhani kama sikosei mwaka huu mwezi huu wa 6 wanakutana tarehe 22 au 24 kama sikosei wanakutana tena, lakini mwezi huu wanakutana. Kwa hivyo wakikutana, katibu mkuu wa TFF ambaye wanataka ajiuzuru ama CEO wa bodi ya ligi ajiuzuru, maamuzi ya awali kutoka kwao yako ndani ya kamati tendaji ya TFF, sio maamuzi ya mara moja. Swala la bodi ya ligi kuwa huru, ni kweli mchakato ulianza miaka mingi tangu wakati wa Rais Leodegar Tenga. Ni muda mrefu amekuja Tenga, amekuja Rais Malinzi, mpaka sasa hivi yuko Rais Karia. Ni muda mrefu, ni mchakato ambao bado unafanyiwa kazi. Roma haijengwi mara moja. Haya mengine ya CEO kujiuzuru si na nini ni mambo ambayo yapo nini kwenye kamati. Kwa hivyo wamesema kwamba itafanyiwa kazi taratibu. Sasa hao ni ya bodi ambao maamuzi kwenye kamati. Lakini hili la Yanga na TFF kujibizana, kutoa maelezo ya ndani, kutoa barua, huyu barua, huyu alisema, huyu alimwambia, kwangu mimi naona pale afya hakuna. Yaani nadhani ifike hatua hebu yamalizwe kiutu uzima sasa. Maana kule ni
Yanga hawataki kusikia kabisa neno busara,
katika taasisi mbili mkianza kutupiana maneno, kuonyeshana barua zile, nyaraka zile, unajua ni nyaraka zile. Unapotoa nyaraka zile ni kuharibiana, ni mambo ambayo mliyakubaliana wenyewe. Kwanza nikwambie kitu kimoja, hizi taasisi hizi, kama kuna timu nchi hii ambayo ina msuli wenyewe ya kusema TFF na wao hamna madai, labda ni Azam peke yake, kwa sababu ya msuli alionao Azam. Azam ni matajiri. Simba na Yanga ni timu tajiri katika hali ya kawaida ya nadharia, sio kivitendo. Kivitendo bado hizi timu zinategemea matajiri ili zenyewe utajiri wake zionekane, hazina uwezo huo.
kwa maana udhamini.
Kuna udhamini, kuna mabosi hawa kina GSM, kina Mo, ndio michakato hii ya uwekezaji inaendelea, inaboreshwa, bado safari ni ndefu. Kwa hiyo ukiniambia Simba anadaiwa, Yanga anadaiwa, sijui mkate kwenye hela sijui ya nini, hela sijui ya viingilio ya nini, sishangai kabisa, kwa sababu yamekuwa ni sehemu ya maisha ya hizi timu. Ni kawaida yao kwamba unadaiwa huku, kata kwenye deni hili, mechi kipigwa ya timu ya hii na hii, kata ya deni hili, ni kawaida sana. Sasa huku kutoana document nje, huku ndio kuvuana nguo sasa, huku ni kudhalilishana kati ya mkubwa na mdogo.
Sasa kabla hatujaenda kwenye document huko, ili swala la kusema kwamba nikatie hapa, hii utakata kwenye hii, nadhani watu wameenda mbali na kusema kwamba ni kwa sababu vilabu vikubwa ndio imekuwa hivyo, basi ingekuwa kila vilabu vidogo basi isingekuwa hivyo, kwa maana ni mazoea. Inaingia hapo na kusema kwamba pengine bodi ya ligi ama TFF kuna namna walikuwa wanawalea vilabu hivi viwili kutoka muda, ndio maana imefika hatua mpaka anapelekea haya.
Hapana, simaanishi kwamba ni vilabu viwili peke yake. Timu zote ambazo zikishiriki katika madaraja tofauti, especially madaraja makubwa ya ligi kuu, kama sikosei na ligi daraja ya kwanza, ukifuatilia hakuna timu ambayo baba TFF hawajawahi kumsaidia. TFF inasaidia timu nyingi.
Kwa hiyo inasaidia.
Yaani kama wewe mzazi, klabu imekwama, klabu A inatakiwa ilipe kitu fulani na haina fedha, TFF inasaidia. Sio mara moja TFF inasaidia. Wanakubaliana, wanajicommit wenyewe kwamba bana, nisaidie kulipa hiki kwenye mechi zangu za ligi utanikata. Mtu kwa msimu mzima anacheza mechi 20, nakupa mfano. Kuna viingilio pale, alafu anatakiwa alipe milioni 100. Kweli kwa msimu mzima katika mechi 20 atakosa milioni 100? Mechi ya Simba na Yanga tukijua mfano mkoani inapigwa Mbeya, Tabora, wapi, mtu anapata hela za kutosha tu. Kwa hivyo mtu anakuwa na jeuri kwamba wewe kata. Hata anayekopesha pia anasema ah, huyu si nitamkata pale. Ni kama wewe ni mtumishi, mwisho wa mwezi unapata mshahara, alafu unaenda kwa mangi mtaani kukopa si unga nani. Mangi anakupa, anajua huyu mwisho wa mwezi atalipa. Si unakuwa na jeuri.
Lakini huna kibarua, huna kipato, unakopa wapi? Ukiwa na kipato unakopa. Kwa hiyo Simba, Yanga na timu nyingine zote itoe Azam, na imani yangu inasema hiyo kwa sababu wao ni matajiri wa Chamazi. Wengine wote kukopa, kumwomba baba wa mpira TFF amsaidie ni kawaida. Mimi maumivu yangu na masikitiko yangu ni kwa nini sasa wanaanza kuonyeshana document nje? Kwa nini wanavuana nguo?
Hadharani, mambo yanakuja hadharani.
Nikwambie Cosma, hii kitu mwisho wake sio mzuri. Mwisho wa hii kitu unaenda kuwa pabaya.
Inakwenda kwa pabaya.
Ionyesha, nionyeshe, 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 mwisho wake ni mbaya. Kwa hiyo bora wa watu wakae tu wayamalize kwa afya ya mpira wetu. Hapa atakuja kuvua watu nguo hapa, itakuwa ni aibu.
Ndio Young Africans wamegoma swala la kukaa hilo.
Hoja ni kwamba kwa Yanga hata kwa TFF watakuja watu kuvuana nguo, watakuja watu kudhalilishana, kwa sababu taasisi ile ina watu ambao wamepewa dhamana. Ikifuatilia kuna mwenye dhamana A amekosea, mwenye dhamana huyu amechemka hapa, huyu kavurunda hapa, huyu akufanya hiki, huyu akuleta hiki, pale itakuwa lawama pale. Yaani hapa madudu yatakuja kuibuka mengine. Unajua chokochoko mchokoepweza sijui nini ndio anachokonoa hapa. Wakichokonoa itaibuka mengine.
Kama yalivyoibuka hatukuyategemea.
Yaani yataibuka mengine. Ifike hatua watu wakae kimya, waelewane, wakae kwenye vikao, waongee, wakiwaita waende, wakae, wazungumze, wasipuuziane, kwa sababu mwishowe hapa ni mbaya. Unless otherwise mmoja wapo amekaa kimya, aache mmoja abwabwaje, atoe document, huyu akae kimya, asubiri muda wa kutatua tatizo. Kinyume chake, ili swala nakwambia Cosma, kumbuka nakwambia tarehe ya leo, mwisho wake ni mbaya. Watu wanavyoshindana hivi, hakuna mwisho mwema. Hakuna mwisho mwema. TFF ni mkubwa, Yanga ni mdogo. Hapo ni sana kichwa na sikio vinashindana. Hakuna mwisho mwema. Sikio itaziba hivi, hutosikia.
Na tayari Young Africans
Kichwa kitagonga, sikio pia itaumia.
ni kama ameshamkataa kiaina TFF, maana anasema kwamba zile pesa ambazo wanazungumzia, pesa ya usajili kwa wachezaji inatolewa mwanzo wa msimu, lakini pia pesa hizo za zawadi zinatolewa mwisho wa msimu, japo hajasema kwamba kama hajakiri kwamba walikubaliana pesa hizo wakatwe,
Ndio maana akasema hivi hoja ziko kote. Kwa mfano mimi sikumbuki ni wapi ambapo pengine iliwekwa document hadharani kwamba bingwa wa kombe la shirikisho atapata kiasi fulani cha pesa. Sikumbuki. Na ndio maana unajiuliza Yanga hiyo wasema milioni 200 wameitoa wapi? Lakini kuna ripoti tunasikia pembeni kwamba ni milioni 50. Pia zimetoka wapi? Walisema wapi? Inawezekana kuna makubaliano ya maandishi ndani kwa ndani, si hatuyajui.
kama ambavyo walikubaliana kukatana kwa wachezaji.
Inawezekana kuna maandishi yapo, lakini we yote yanayofanyika.
Inakuwaje makubaliano ya ndani kama kwa upande wa bingwa na wakati pengine angetoka bingwa kuwa Singida ama Tabora?
Kama kuna makubaliano kwamba bingwa anapata shilingi fulani na bingwa amekuwa huyo kweli, si ni makubaliano mnakubaliana, ilikuwa ni hivi, kubaliana. Lakini kama hayakuwekwa hadharani hatumjui. Kwa mfano bingwa ligi kuu anajulikana anachukua milioni 100 ngapi? Ni kitu kinajulikana mapema kwenye mkataba. Hii ya kombe la shirikisho haijulikani kwa hesabu hizo. Kwanza hawa nani hawa CRDB Bank waliingia udhamini tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2024, wakati michuano ya kombe la Federation ipo katika hatua ya robo finali. Wakatoa udhamini wa bilioni 3.6 kama sikosei. Wakasema udhamini wao wa kwanza unaanza msimu wa 2024 2025 ambao ndio huu unaisha kesho kutwa, na wakatoa milioni 800 kwa msimu wa kwanza, bilioni 1 na msimu wa pili, bilioni ngapi si msimu wa tatu. Kama wametoa milioni 800 kwa msimu wa kwanza, ni kwamba walikubali kutoa dola 100,000 ambazo ni zaidi ya milioni 250 kama sehemu ya kufacilitate mchakato wa tournament ilipoanzia robo finali kwenda finali. Sasa sikumbuka kama kuna sehemu kuna hela ya zawadi ilitajwa kama ni kiasi fulani cha pesa. Ndio maana tunasema Yanga milioni 200 wameitoa wapi? Na kama sio 200, zawadi ni shilingi ngapi? Na kama ipo hiyo ilipangwa wapi? Ama mamlaka ilipanga yenyewe ikaamua yenyewe? Au kama mamlaka ilipanga, kwa nini haiko hapa Yanga? Ndio maana nakwambiaje, huku ni kuvutana. Huyu anasema, huyu anasema. Hawa watu waache kulumbana.
Mwisho wa siku TFF wamesema wao wanaidai Yanga,
Yaani malumbano yao hayana afya, kelele zao hazina afya, wanavuana nguo. Hii kitu mwisho wake ni mbaya. Waache wakae kiutu uzima. Mtu uzima sio nini, uchutama sio nini, msema Kiswahili yule. Mtu mzima akivuliwa nguo, mtu mzima akivuliwa nguo uchutama.
watumie busara.
Sasa busara za kwenye kanuni zitumike hapo. Ushauri wangu tu wa bure, lakini tunasubiri dabi.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani sana kocha.
Asante bwana. Huyo ni ENOCK Kamalada. Sijui natamka vizuri hilo jina.
Kwa hivyo kamarada.
Mchambuzi wangu wa maana kabisa hapa tulikuwa tukizungumza kuelekea dabi, lakini pia ili sekeseke ambalo liko linamkumba Young Africans na TFF. Mwisho wa siku yeye anashauri wakae chini wayamalize namna hiyo. Karibu.